Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote Simba na Kagera Sugar zimeweza kutupa moja ya mechi nzuri sana. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama umekubaliana na ushindi wa Simba siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar, usiache kulike video kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani siku ya leo ameweza kukukosha katika mechi. Sasa ifahamike katika kipindi cha kwanza dakika 13 kupitia kwa Kibu Dennis kwa mara nyingine tena akaweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza akipokea pasi safi kutoka kwa Larry Kamucha Chabwale. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi hiko cha kwanza mchezaji anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco dakika ya 29 akipokea pasi safi ya goli kutoka kwa Bwali akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na ni bao lake la pili katika ligi kuu ya NBC. Team captain John Raphael Bocco ameendeleza kuonyesha makali yake kwa pale alipoishia katika mchezo wa mwisho. Lakini ifahamike mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi huo mnono dhidi ya Kagera Sugar, kwa sasa wako nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 23. Simba Sports Club ameshinda michezo 14, ametoa sare michezo 7 na kupoteza michezo miwili. Simba Sports Club ana alama 49 zinazomfanya kupunguza gap dhidi ya Yanga ambao kwa upande wao Yanga wana pointi 55. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezo wa Simba unaofuatia ni siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Simba watakuwa na kibarua cha kucheza mchezo wa robo fainali ya kombe la Azam dhidi ya Pamba.